Maafisa wa usalama wakiendelea kukabiliana na utovu wa usalama katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Washukiwa wawili wa ugaidi katika eneo la Hawinga magharibi mwa Alego, kaunti ya Siaya, walipoteza maisha yao kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi walipojaribu kuokoa bunduki mbili zilizoibiwa kutoka kwa maafisa waliokuwa wakiendeleza uchunguzi katika kaunti hiyo. Kulingana na wakuu wa usalama wa kaunti hiyo wakiongozwa na naibu kamishna Robert Ngetich na kamanda wa polisi wa kaunti hiyo Clet Kimaiyo, operesheni ya ujasusi iliyoleta timu maalumu kutoka Busia, makao makuu ya CID na Siaya, ilipelekea kufanikiwa kwa operesheni hiyo.
Eventually, two suspects were neutralized. We are yet to confirm their identity na their tribe. Hatuja confirm, lakini through investigation we are going to reveal, investigation is going to reveal that.
Kimaiyo alisema kuwa kupitia msaada wa wananchi waliweza kutambua nyumba ambayo wahutumiwa walikuwa wamejificha, huku upekuzi katika nyumba hiyo ukibaini nakala kadhaa za Koran na maandiko mengine ya Kiislamu na orodha iliyo na majina ya watu wanaoshukiwa kuwa wanachama wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab.
Tumefuatilia, it was anyway an intelligence led operation which led us even to our neighboring county of Busia. So operation ilianza wakati ule tukiwa na three teams. One team was from Busia County, from National Police Service, na ingine ikawa from Siaya National Police Service, na ingine ikawa a team from DCI headquarters. So with that combination na ile technology tumetumia with the assistance of the members of the public, tumepata breakthrough leo.
Naibu kamishna wa Siaya Robert Ngetich alipongeza ushirikiano kati ya wananchi na maafisa wa usalama kwani unasaidia kukabiliana na washukiwa hao wanaotatiza usalama wa maeneo hayo na kuwanyanyasa maafisa wa polisi wanaosimamia usafirishaji wa mitihani.
We want to thank members of the public who have been assisting us in this operation by sharing information. That information was very valuable and it has assisted us to secure. Also, we have recovered the two firearms which were taken from the police officers.
Mshukiwa wa tatu alikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Siaya wakati miili ya wenzake ilipelekwa kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Siaya. Caro Christopher, Undugu TV.